Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena ni furaha kubwa na shukrani kubwa sana Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana katika studio za Almarkazul Husna Alislami Gede. Ni neema kubwa tena sana, na Mola Subhanahu wa Ta'ala awabarikie katika studio zao na awape himma ya kuzidi kuendesha gurudumu kama hili. Insha Allah, leo tutakumbushana maneno machache kabisa, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema ashjaa nnas, shujaa zaidi wa watu, mtu ambaye kwamba watu wakimuona ni shujaa, watu watamwogopa, mtu ambaye ana haiba akitokea kwa watu. Mtume anasema man ghalaba hawa, ni yule ambaye kwamba anayezishinda hawa zake. Bimaana wakati atakapokuwa na hawa, ima ni hawa za hasira, basi ataweza kuzimiliki na kuziweza kutofanya makosa. Na mtu ambaye kwamba atasikiza hawa zake akawa yuko tayari kufata hawa zake, mtu huyu huwa anafeli. Kwa sababu gani? Watu wengi sasa katika jamii utapata mtu akishakasirika huwa hataki tena kusikia maneno ya mtu mwingine, hataki ambiwa na mtu mswalie Mtume. Yesu akamwambia niswalie Mtume kitu gani bana? Kwa sababu yuasikiza hawa. Wakati atakaposikiza zile hawa, ndo pale hawa zinamshinda, anafata shetani. Mtume akasema kabisa, shujaa sasa wa watu ambaye kwamba akionekana anatishia kwa watu ni yule ambaye kwamba atazishinda hawa zake, ni huyo ambaye kwamba anaitwa arrajul, mwanamume. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu anayenisikiza, anayenitizama, kuwa makini na hawa zako, jaribu kumiliki hawa zako, jaribu uzishinde hawa zako kwa hali yoyote, kwa sababu hawa ni fitna, hawa ni mtihani kwako wewe. Kwa hivyo utakapopata hawa zozote, jaribu kuzikontroli ili uingie katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema ashjaa nnasi, shujaa zaidi wa watu ni yule ambaye kwamba man ghalaba hawa. Takomea hapa insha Allah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.